Katika Injili hiyo ya Mathayo ule mlango wa 12 mstari wa 35 anasema, mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Ni maneno magumu kidogo ya kitheolojia kufikiri kuyakariri na kuzungumza katika ulimwengu ambao tunaishi leo. Kwa hiyo nitaangalia tu hoja za kitheolojia, some theological point of views ambazo ziko hapa katika pointi hii ambazo tumesoma mambo machache. Kwanza kabisa, kumbe duniani kuna watu wa aina mbili. Dunia ina watu wa aina mbili duniani. Kwanza kuna mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, alafu kuna mtu mbaya katika akiba njema hutoa mabaya. Ni aina mbili za watu wawili tofauti duniani kote. Sijui wewe upo katika kundi gani, lakini pia kama kwenye maisha yako umewahi kukutana na hawa watu ambao mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, ukapokea mema kutoka kwa mtu mwema, au akakusemea mema kwa sababu ya wema ulioko ndani ya mtu mwema, au umekutana na mtu mbaya katika akiba njema hutoa mabaya. Na hapa nitataka kuzungumza kidogo kwa sababu ya theolojia ya maneno. Wapendwa mabibi na mabwana, kama nilivyosema, katika dunia hii kuna watu wa aina mbili. Yesu aliita uzao huu wa kwanza uzao wa nyoka, na kuna wana wa Mungu hapa duniani. Lakini pia kuna uzao wa nyoka, watu wenye sumu katika maisha yao, ambao hawawezi hata siku moja, hata ungempa nyumba yenye fedha, mtu mbaya ni mbaya tu. Mtu nkasha nkasha ding, mtu nkasha nkasha ding. Mtu mbaya ni mbaya tu, haufanyi chochote chema kikaubadilisha moyo wake. Yesu alijitahidi kuosha wanafunzi miguu, akawapanguza na stola, akifikiri kwa wema huo anaweza akaugeuza moyo wa Yuda, lakini ngoma ilikuwa pale pale ya kumuuza na kumpiga bei. Sasa anasema mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Ni neno la Mungu.